Magoma amesema kuwa kutokana na ugumu wa maisha, baadhi ya jamii ya Watanzania imekuwa ikishindwa kupata matibabu kutokana na kushindwa kumudu gharama mbalimbali ikiwemo kununua dawa na vifaa tiba, jambo ambalo limefanya kuanzisha taasisi hiyo.
Kwa sababu ya changamoto mbalimbali za umaskini na madhaifu mbalimbali ya tulionayo wanadamu, tukaamua sisi Waislamu, kesho kama hatukuunda chombo hicho kuweza kusaidiana, tutakuwa tumebeba masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeanzisha taasisi hii ambayo tumeanzisha kwa muda mrefu.
Aidha, Magoma amesema kuwa kwa sasa wamejikita kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza kwa kuwasaidia gharama za matibabu, chakula na kuwafanyia usafi wa miili yao pamoja na makazi yao.
Tumejikita hasa katika mambo ya matibabu ya wagonjwa wale ambao wasiojiweza, pamoja na kuwapatia dawa na chakula pamoja na usafi, kwa sababu mgonjwa hata katika dini yetu na ndiyo ilivyo, mgonjwa ili kama mgonjwa wa mambo manne ndiyo anayohitaji ya kimsingi.
Kwa upande wake, mjumbe wa taasisi hiyo Sheikh Aaron Hamis amewaomba wadau mbalimbali kuchangia taasisi hiyo ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na kuwasaidia Watanzania, kwani kwa kufanya hivyo ni sehemu ya sadaka yao kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa tunawaomba Waislamu wote kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu kuweza kuipa nguvu na kuisaidia taasisi hii katika huduma hii ambayo kwa hakika si rahisi kwa mtu kuweza kuifanya.
Taasisi hiyo inahudumia wagonjwa zaidi ya 2877 kwa mwezi katika vituo vyao 137 vilivyopo nchi nzima. Nikiripoti kutoka Tanga, jina langu ni Tom Machupa, Tanga TV.